Nje. Shetani huna lako, umetupwa nje. Shetani huna lako, umetupwa nje. Shetani huna lako, umetupwa nje.
Majeshi, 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 majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amina. Naitwa Sheikh Omary Juma Mohamedi Mwinyi Mnyeshani Jiburani. Naitwa nani vile?
Wengine wamemaliza, wengine wanaanza.
Haya, naona mmepishana. Narudia tena, naitwa Sheikh Omary Juma Mohamedi Mwinyi Mnyeshani Jiburani. Haya ndio majina yangu. Pamoja na kuwa ni Sheikh, lakini Yesu ameniokoa. Ninatamani niwe na wewe. Mimi nimezaliwa katika familia ya Kiislamu kabisa kabisa, yaani Uislamu usio na shaka ndani yake, ndio nimetokea huko, na nimesoma dini. Nimesoma dini pale kijijini, kijijini Madanga. Mimi ni mtu wa Tanga, wilaya ya Pangani, tarafa ya Madanga, kata ya Madanga, kijiji cha Madanga. Yaani kijijini kwangu pale ndio kijiji, ndio kata na ndio tarafa hiyo hiyo. Sasa nilisomea pale Madanga ambayo ndio kijijini, ndio katani, ndio tarafani. Nilipomaliza pale nikapelekwa Tanga mjini, nikasoma nikapata shahada ya kwanza na ya pili, nikaenda Mombasa Kenya, nikapata shahada ya tatu, nikatoka nikaenda Senegal Touba, nikapata shahada nyingine ya fani nyingine. Lakini nilikuwa napenda dini, dini sana kuliko Mungu. Napenda dini kuliko Mungu kipindi hicho, sio sasa. Nilikuwa napenda dini sana. Ukisema baya kuhusu dini yangu, vyovyote ninavyoweza kufanya nitafanya, bila kujali wewe ni nani. Lakini ukisema vibaya kuhusu Mungu hainishtui sana. Ilikuwa hainishtui sana. Kuhusu dini ilikuwa inauma. Lakini katika kusoma dini sikuwahi kuona upendo wa Kristo wala upendo wa Mungu. Isipokuwa upendo wa Mungu niliupata nilipompokea Yesu, nilipookoka. Hapo ndio nilipouona upendo wa Mungu live, upendo wa Mungu. Unajua dini haimsaidii mtu kwenda mbinguni, inamsaidia kujumuika na wengine basi. Yaani dini inamsaidia mtu kujumuika na wengine. Ukiwa mwenye dini utakutana na wenye dini wenzio, lakini kwenda mbinguni kunahitaji mahusiano mema wewe na Mungu, sio vinginevyo. Kunahitaji mahusiano mema na Mungu, na ndio maana hatutangazi dini hapa, tunamtangaza Kristo Yesu. Maana mahusiano mazuri ya Mungu na mwanadamu ni Kristo Yesu. Hello? Yaani hakuna mtu aliyeshindikana kuokoka mbele ya wokovu wa Yesu. Utashindikana kuokoka mbele yangu, utashindikana kuokoka mbele ya wachungaji, Askofu, mbele ya mitume, mbele ya manabii, mbele ya wainjilisti, mbele ya wazee wa kanisa, mbele ya mashemasi, utashindikana. Lakini kwa Yesu hakuna anayeshindikana. Lakini pia nikwambie, na nilitokea kwenye dini, na pia kitu kikubwa kikubwa ambacho mpaka leo kinashangaza jamii yangu yote, inawezekanaje Sheikh Omary aokoke? Kwa sababu kijiji nilichotoka hakuna mwale wa asili ya pale aliye Mkristo. Yaani kusema tu mimi ni Mkristo, achilia mbali wokovu, achilia mbali kuwa mfuasi wa Yesu, kusema tu mimi ni Mkristo, iwe wa Katoliki, iwe wa Sabato, iwe wa Anglikana, iwe wa wapi, ile kusema tu mimi ni Mkristo, kijijini kwangu mimi nakuwa hayupo mtu wa hivyo, wa hivyo hakuwepo. Halo. Tulikuwa tukimuona mtu tunayeambiwa huyu ni Mkristo na serikali. Serikali ndiyo imemleta, lakini wenyewe pale atakuwa ama ni mwalimu wa shule ya msingi au ya sekondari, muuguzi wa zahanati ya kijiji au daktari, atakuwa karani wa mahakama ya mwanzo iko pale kijijini, au hakimu wa mahakama ya mwanzo. Ukitoa hapo kuna bwana shamba au bwana mifugo ambao wenyewe serikali ndio inawaleta. Sasa inaweza ikaleta Mkristo au Muislamu, ikaleta Msabato au shahidi wa Yehova, ikaleta mpagani au mwanadini sana. Kinyume cha walioletwa na serikali, hakuna binadamu pale aliyokuwa anasema mimi ni Mkristo, hayupo, hakukuwepo. Sasa nimetoka mazingira hayo, unategemeaje nianze kusema Yesu ni Bwana? Unategemea, haiwezi kutokea. Yaani kinyume cha wokovu wa nguvu za Yesu, haiwezekani kinywa changu kutamka Yesu ni Bwana, isipokuwa pale Yesu alipoamua katika mazingira hayo hayo, katika ugumu huo huo, leo nasema Yesu ni Bwana. Halo? Halo? Sasa katika hayo yote nimepita nilikopita, Yesu aliniacha. Nilijifunza dini, nikajifunza uchawi. Uchawi kabisa kabisa, uchawi kwa maana ya uchawi. Nikajifunza uganga wa kienyeji. Nimekuwa nikiagua pale Tanga. Nilikuwa na hospitali kubwa tu ya uganga wa kienyeji. Sio waganga wenu wanaona nini, anakuwa na wote mnaingia umomo. Ile ilikuwa ni hospitali, ilikuwa ni zahanati kubwa. Ina madaktari humo wa kila aina. Lakini wa kichawi, sio madaktari wa hivi hivi. Unafika pale watu wamejaa, nafahamika ndani ya Tanga, nafahamika nje ya Tanga, mikoa yote ya Tanzania, nafahamika na dunia. Nijua kwamba yuko mtu Tanga. Kuna jengo nimepanga lina vyumba vyake vya kutosha. Ukifika mapokezi unapokelewa, unaambiwa sasa, unajieleza kidogo, una tatizo gani? Ukieleza tunaambiwa ingia chumba namba 3. Utakutana na dokta kule. Unaingia. Mwingine anasikiliza, anambia wewe nenda namba 8. Wewe nenda namba 1. Wewe nenda namba 4. Kuna chumba cha mganga mkuu ndio niko huko. Kwa hiyo wale madaktari wengine watatibu, watakusikiliza, watafanya wanayofanya. Ikifika mahali wameshindwa, anakuja na mgonjwa wake, anakuja anasema, sasa maalim, kuna huyu nimemsikiliza hiki nini, lakini mimi nimekwama hapa na hapa na hapa, ndio utaonana na mimi. Kuna watu walifululiza kuja pale mara nyingi mpaka wamekuwa wazoefu, lakini walikuwa hawajawahi kuniona. Manake matatizo yao Yalikuwa hayawaruhusu kuniona, wanamalizana huko. Nilikuwa maarufu sana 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 miaka hiyo. Walikuwa watu wengine wanasikia jina langu kutoka mbali, wanatamani wafike wanione, lakini hawajawahi kuniona. Akienda akihudumiwa na mtu mwingine anafikiri ameonana na mimi. Kuna wengine wakafika mahali wakafikiri labda mimi sio binadamu, ni jini. Ukazuka uvumi kwamba kuna shehe mmoja anaitwa Sheikh Omary, yuko Tanga, mganga wa kienyeji, yeye anatokea baharini. Haikuwa kweli, lakini watu walivumisha anatokea baharini, yani anaibuka tu, mnamuona huyu kaibuka. Ile ikazidisha watu wengi zaidi, wanatamani kuaguliwa na anayetokea baharini. Wale mimi natokea nyumbani. Yaani ilikuwa hivi, lile jengo lina mlango wa mbele na kuna mlango wa nyuma huko, ila nyumba zilizopakana na ile hakuna uchochoro katikati, zimeshikana. Zimeshikana hapa mpaka kule, zimeshikana nyumba mpaka kule. Ili uingie mlango wa uani, uzunguke ufate barabara kabisa, utoke ufate barabara ya kule ndio uingie. Kwa hiyo nilikuwa nikija pale, watu wamejaa pale mapema sana. Wengine tangu saa 10, wengine saa 11 washawahi pale ya alfajiri. Sasa mimi nakuja asubuhi saa 1 hivi. Nikifika na wasalimia watu, watu ni wengi. Jamani, habari nzuri, kwema kwema, nawasalimia. Haya, nilikuwa nawasalimia. Alafu naondoka, nafuata njia kule, nazunguka, naingia kwa mlango wa uani. Kule kwenye mlango wa uani kuna pazia limeziba ukuta wote. Kwa hiyo huwezi kujua kama kuna mlango. Ukiingia unaona pazia limeziba. Hakuna anayejua kama kuna mlango katika wale wageni wanaokuja. Kwa hiyo nikishasalimia napitia kule, naingia kule, ndio mlango ninaoingia. Masharti haya, siruhusiwi kuingia mlango huu wa mbele. Nikishaingia naingia ofisini kwangu, naita madaktari, tunakaa pale, tunaongea ya kuongea. Baada ya hapo nasoma dua kwa ajili ya kuwaweka wakfu waingie kazini. Tukishamaliza naita famasia, wanakuja. Hao famasia kazi yao walikuwa kama 25 hivi, 25 au 28 hivi. Na waagiza waende, na waandikia tu mizizi ya mti fulani, matunda ya mti fulani, mbegu za mti fulani, magome hiki, kalete ubani kilo ngapi, kalete hiki, na waandikia vitu ambavyo vinahitajika kulingana na madaktari walichokisema. Kwa nini? Tunahitaji hiki, tunahitaji ubani, tunahitaji udi wa aina hii iwe kiasi hiki, udi wa aina hii, ubani wa aina hii uwe kiasi hiki, tunahitaji mayai viza kiasi hiki, mayai fresh. Naandika vyote. Kisha andika, ninawapa wenyewe wanaenda kukaa kikao sasa, kwamba nani ataenda kuchimba mizizi ya mti fulani, nani ataenda kutafuta mayai viza huko vijijini, nani ataenda kutafuta nini ubani, nani. Wanapeana majukumu, wanaondoka. Baada ya hapo ndio namruhusu mtu wa mapokezi aite. Anaita mwenye kadi namba 1 pita, mwenye kadi namba 2, kadi namba 3, au anaweza akasema kadi namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 10, pita ndani. Akifika na wasikiliza haraka haraka, wewe nini tatizo? Ah, unajua tangu je, sema tu tatizo ni nini? Mimi tatizo kuna kitu kinatembea, nenda namba 4. Wewe tatizo mimi ni kazini. Kule kazini kwangu kule ofisini. Wewe nenda namba 1. Wewe ukishasema tu anajua yule mtu wa mapokezi. Anajua daktari bingwa wa tatizo lako anapatikana wapi. Hello? Ni ofisi kubwa. Sasa kwa sababu wakiitwa wanaambiwa Sheikh Omary ameshaingia. Wanajiuliza, mbona hapa Hujamuona amepita hapo. Walikuja hao watu, wameingia watu mbalimbali, tumewaona wameingia. Huyu Sheikh Omary tunaambiwa tumsubiri, bado hajafika, subiri bado hajafika. Mara amefika lakini hatujamuona. Wakaanza wanasema kujiongeza, Kujiongeza. Huyu atakuwa anatokea wapi? Atakuwa anatoka baharini anaibukia ofisini kwake. Kwa hiyo wakaanza kusambaza zile habari. Anaibukia ofisini kwake kutokea baharini. Anaibukia, ikasambaa, ikaleta wateja wengi zaidi. Nikatamani kupata jengo kubwa zaidi. Watu ni wengi. Unagawa zile kadi zinafika 200, 300. Unafika mahali huwamalizi, unawambia tumeishia kadi namba ngapi? 214, 214. Basi 214 kesho ndio utaanza. Anaenda hoteli analala, pengine ametoka mbali. Kesho anaanza 214, 215, 216, wanaingia. Wakimaliza zile kadi wanaanza namba 1. Maana namba 1 inawezekana akagaiwa leo huyu. Lakini huyu wa 200 naye akagaiwa jana. Sasa hebu fikiri, nimefika hapo, kibinadamu haiwezekani kuokoka. Haiwezekani kibinadamu. Yaani huwezi kusema huyu leo anaweza akaacha. Hela zinaingia kweli. Kuku ukiangalia kuna banda hivi kubwa la kuku, wamejaa kuku hapo. Ikifika jioni, tukishawaruhusu watu, tumefunga ofisi, nendeni. Watu wa sokoni wanakuja na matenga yao sasa, tunawauzia. Hebu huyo jogoo shilingi ngapi? Ah, hiyo hela sichukui. Nani mwenye bei mwenye kiasi fulani anapewa. Huyu wanapigwa mnada, wanauzwa wale kuku wote walio hai, acha waliochinjwa, kwa sababu tiba nyingine zinamtaka kuku awe hai vile vile, tiba nyingine zinataka achinjwe. Wale waliochinjwa sasa ndio wanakuja wenye mahoteli na mama ntilie, na wenyewe wanakuja kuchukua waliochinjwa. Wanakuja sasa wenye hoteli, sasa mimi nataka kuku 10, kuku 10 wa shilingi ngapi ngapi, kiasi fulani, tunahesabiana, chukua wewe mama ntilie. Sasa mimi nataka wawili tu wa supu, na wateja wangu kama 4 5 wanakulaga supu ya kuku.
Kila siku ni kura
Kwa hiyo anachukuliwa, anapewa wawili, tunagawa wale.
walina wala sina kitu tofauti, mawazo ni yale ninazo, maswali kitabu nimeandika, ona mvua,
Ikifika mahali sasa, basi wanatosha. Nagaia vijana, chukua kale na wewe nenda. Na wewe nenda kale. Na wewe kale. Na wewe anasema asante maalim, maalim
ona mvua hainyeshi upande wangu. Kila mtu angependa kufaulu maishani na kuwa wa kwanza, lakini mimi ninajua kutangulia sio kufika.
ujanja ni ofisi
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote